Karibu kwenye channel yangu. Leo tutazungumzia wachezaji 10 bora zaidi barani Afrika kwa mwaka 2024. Kwenye nafasi ya 10, Franck Kessié kutoka Ivory Coast. Kwa sasa Kessié anachezea Al-Ahli. Anajulikana kwa uwezo wake wa kucheza nafasi nyingi uwanjani na nguvu zake katika kuzuia mashambulizi. Pia mchango wake kwa timu yake ya taifa ya Ivory Coast umekuwa mkubwa. Nafasi ya 9 inachukuliwa na Sebastien Haller wa Ivory Coast anayekipiga Borussia Dortmund. Sebastien ni mshambuliaji mwenye nguvu na uwezo wa kumalizia. Ameonyesha uwezo mkubwa katika ligi ya Ujerumani na pia kwa timu ya taifa ya Ivory Coast. Kabla hatujaendelea, tafadhali usisahau ku-like, kusubscribe na kuwasha kengele ili usipitwe na video zetu. Asante. Nafasi ya 8 ni Thomas Partey kutoka Ghana anayekipiga Arsenal FC. Partey ni kiungo mwenye uwezo wa kucheza kama mkabaji na mshambuliaji. Amekuwa akionyesha uwezo wake mkubwa katika Premier League pamoja na kwenye timu yake ya taifa ya Ghana. Kwenye nafasi ya 7 ni Wilfred Ndidi kutoka Nigeria anayekipiga Leicester City. Ndidi ni kiungo mkabaji mwenye uwezo wa kukaba na kusambaza mipira. Ameendelea kuwa mchezaji muhimu kwa Leicester na kwa timu yake ya taifa ya Nigeria. Nafasi ya 6 inachukuliwa na Kalidou Koulibaly kutoka Senegal ambaye kwa sasa anachezea Al-Hilal. Koulibaly ni beki wa kati mwenye nguvu na uwezo wa kuongoza safu ya ulinzi. Ameendelea kuwa muhimu kwa klabu yake pamoja na timu ya taifa ya Senegal. Nafasi ya 5 ni mshambuliaji mwenye kasi na nguvu, Victor Osimhen kutoka Nigeria anayekipiga Napoli. Osimhen amekuwa na msimu mzuri akiwa na Napoli, akifunga mabao muhimu na kuonyesha uwezo wake mkubwa wa kumalizia kama mshambuliaji. Nafasi ya 4 ni Achraf Hakimi kutoka Morocco anayekipiga Paris Saint-Germain. Hakimi ni mmoja wa mabeki wa kulia bora zaidi duniani akiwa na kasi, ustadi wa kupiga krosi na uwezo wa kuzuia mashambulizi. Ameendelea kuwa mchezaji muhimu kwa PSG na timu ya taifa ya Morocco. Nafasi ya 3 ni Riyad Mahrez kutoka Algeria anayekipiga Al-Ahli huko Saudia. Mahrez ni winga mahiri mwenye uwezo wa kupiga mipira ya kona na mashuti ya mbali. Akiwa na Man City timu yake ya zamani, amekuwa na mafanikio makubwa na pia ameisaidia timu ya taifa ya Algeria. Nafasi ya pili ni Sadio Mané kutoka Senegal anayekipiga Al Nassr. Mané ni mchezaji mwenye nguvu na kasi ambaye amekuwa na mafanikio makubwa Ulaya akiwa na timu yake ya zamani ya Liverpool na pia ameisaidia Senegal kushinda mataji ya kimataifa. Nafasi ya kwanza inachukuliwa na Mohamed Salah kutoka Misri anayekipiga Liverpool FC. Salah anaendelea kuwa mmoja wa washambuliaji bora duniani akiwa na kasi, ustadi wa kumalizia na uwezo wa kubadilisha matokeo ya mchezo. Ameendelea kuwa muhimu kwa Liverpool pamoja na timu yake ya taifa ya Misri. Hiyo ndiyo orodha yetu ya wachezaji 10 bora zaidi wa Afrika kwa mwaka 2024. Asante kwa kutazama.